Kamishna msaidizi wa kinga na tiba kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Karibu sana Dr.
Karibu sana dokta.
Cassian.
Asante sana, asante.
Watu wakiona taasisi kama za kwenu, hawa nao wanafanya nini? Tuanzie hapo kwenye shughuli zenu kwa ujumla.
Sawa. Mimi natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Hii ni taasisi ya serikali iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na taasisi hii inashughulika na suala la udhibiti na mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya, na tunafanya kazi zetu katika maeneo makubwa manne.
Okay. Ndio.
Eneo la kwanza, sisi tunashughulika moja kwa moja na ukamataji wa wauzaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Sawa.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, taasisi yetu inashughulika na swala zima la utoaji wa elimu kwa umma ili usiingie kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Okay.
Na kitu cha tatu ambacho mamlaka yetu inafanya kama jukumu ni kusimamia utoaji wa tiba na huduma za utengamao kwa waathirika wa dawa za kulevya. Tunazungumzia hapa wale waliokwisha athirika na tatizo la dawa za kulevya.
Athirika. Sawa.
Na ishu ya mwisho au kazi ya mwisho ambayo tunafanya sisi, tunaratibu kuimarisha ushirikiano katika ngazi ya kitaifa, kimataifa, pamoja na kikanda kuhusu swala la tatizo la dawa za kulevya, kwa kuwa swala hili ni swala mtambuka. Kwa hiyo sisi tupo pale mbele, lakini pia ni jukumu la kila mtu katika ngazi tofauti tofauti kama nilivyosema, kitaifa, kikanda na kimataifa katika udhibiti wa swala la dawa za kulevya.
Okay. Okay.
Kwenye mapambano hapo, mi sijawahi kujua clear kabisa. Kwa mfano mtu akiona kuna kiashiria, kuna mtu hamuelewi, kuna gari halielewi, namna ya kuwasiliana na nyie, utaratibu waga ukoje?
Kwenye sisi mamlaka yetu ipo Posta katika jengo la utumishi. Tuna kitengo, tuna division ambayo inadili na mambo ya intelijensia.
Okay.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanadili na upokeaji wa taarifa. Kwa hiyo unaweza ukatuma taarifa kwetu kupitia kwenye mtandao wetu, lakini pia unaweza ukaja moja kwa moja ofisini kwetu kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini tuna ofisi Dar es Salaam, la pia tuna ofisi Dodoma na tuna ofisi Mtwara.
Okay.
Lakini ndugu mtangazaji, nitaka tu nikukumbushe kwamba mamlaka hii haina muda mrefu sana toka ianzishwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo katika kinaendelea kukua.
Okay.
Lakini hata hivyo sasa hivi Kamishna Jenerali ameweka utaratibu, tunaanzisha call center.
Okay.
Iko kwenye stage za mwisho.
Call centers
Call center, kituo cha kupokea taarifa.
Kituo cha kupiga simu.
Kwa hiyo kitakavyokamilika tutakuja kwenu kwa taarifa na kuwapatia namba ambayo itakayokuwa inatumika.
Sawa.
inatumika kwa ajili
Lakini kwa yoyote yule mwenye taarifa tunamsihi aje kwetu, na sisi pale tuna usiri wa hali ya juu kwamba ukitupatia taarifa sio kafikiri kwamba itatoka tena itarudi huko.
Sawa. Kuna mtu hapa anauliza swali moja, nafikiri kabla tujaenda kwenye jambo kubwa ambalo tunataka kulizungumza kuelekea Juni 26. Anasema anaitwa Aniset Safari, anasema naomba leo afadhali watujibu swali letu la muda mrefu. Wamekuwa wakitoa taarifa wanaowakamata, lakini kuna mzigo wa tani moja ulikamatwa Mtwara, mbona hawajautolea maelezo? Si kwenye hili, uko kwenye position ya kulijibu au taliacha hili?
Nakumbuka Kamishna Jenerali wa mamlaka alifanya conference na waandishi wote wa habari na alizungumzia hilo kwa kina.
Ndiyo, kabisa.
Ni bahati mbaya tu atakuwa yeye alipitiwa
Sawa.
Hakulipata
Hakupata taarifa hiyo.
yeah. Na ni kweli kwamba katika maelezo yake nitarudia kile kile alichosema. Ni kweli kwamba mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama walikamata huo mzigo, na Kamishna Jenerali alisema kwamba mzigo ule wa mwanzoni ulikuwa una vifungashio vingi. Kwa hiyo baada ya kuja kupima ile content yenyewe ndio ikaja kwenye hizo kilo 800 na kitu. Unajua unaweza kukamata kitu kimefungwa na mavitu mengi mengi.
Vitu vingi.
Yeah, kwa hiyo ina maana hiyo kuna ule mzito, I mean mzigo ule wa mwanzoni wanaita gross weight, yani ule mzigo wote kwa kila kitu ndio ilikuwa inafika,
Wa kila kitu.
Kifungashio na nini vyote vinakuwa.
vifungashio na nini ndio vinafika. Lakini baada ya kupima ule mzigo wenyewe ndio ukaja kwenye hizo 800 na kitu. Na mzigo uko katika sehemu salama.
Okay. Sawa.
Yeah.
Makisi.
Tuelekee sasa kwenye maadhimisho tarehe 26.
Ndio.
Tuanzie hapo, ni nini na kitu gani ambacho mnatarajia kwenda kukifanya kwa mwaka huu?
Sawa. Kwa kawaida mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni mapambano endelevu. Sisi siku zote tuko katika mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya. Hii tarehe 26 ni wiki tu ambayo tunajaribu kuupa uzito zaidi katika kuelimisha umma, lakini mapambano yanaendelea. Na hii ni siku ya kimataifa duniani. Kila tarehe 26 mwezi wa 6 tuna Kukutana, kujadili pamoja mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya.
Mm.
Na kwa kawaida kinachofanyika ni kuelimisha umma. Tunauelimisha umma katika maeneo yapi? Tunauelimisha umma kusudi usiingie kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Kwanza hicho ndio kitu cha kwanza.
Sawa.
Wafahamu madhara na pia adhabu ambazo zinaweza zikatokana kutokana na mtu akiingia kwenye biashara na matumizi ambayo inaenda hadi mtu kufungwa maisha.
Mm.
Lakini pia kitu cha pili ni kwamba tunauelimisha umma ufahamu umuhimu kwa wale walioathirika na tatizo la dawa za kulevya wasitengwe, ili waweze kupata huduma, waingie kwenye tiba, waende kwenye vituo mbalimbali vya afya ya akili na vituo vya kutibu uraibu ili waweze kupata tiba na wawe watu bora na washiriki katika kukuza pato la taifa.
Okay.
Na ukiangalia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya tatizo la dawa za kulevya na uhalifu, Kiingereza linaitwa UNODC, United Nations on Drugs and Crime. Kwa mwaka huu 2021, kauli mbiu yao wanasema tuelimishane kuhusu tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha.
Mm. Okay.
Maana yake nini? Maana yake wamechunguza, wameona kwamba watu wengi wanaingia kwenye matumizi na biashara, watu wengi wanakaa kwenye jamii hawapati fursa ya kwenda kutibiwa kutokana na kukosa elimu sahihi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tunazungumza hapa tuelimishane kuhusu tatizo la dawa za kulevya kusudi kuokoa maisha katika maeneo yote haya niliyokuwa nimeyasema.
Mm. Okay. Tuzungumzie mapambano hayo. Umezungumza hapa Dokta kwamba mapambano hayajawahi kuachwa, yamekuwa yakiendelea.
Ndio.
Pengine kuna ahueni yoyote kuanzia tulipoanza na mpaka sasa, ahueni ikoje?
Ndio. Kiuhalisia toka kuanzishwa kwa mamlaka mwaka 2017 mapambano yameimarishwa zaidi nchini. Kwa kuwa hiki ni chombo ambacho kimeundwa, kina nguvu zaidi.
Mm.
Kina nguvu ya kukamata, kina nguvu ya kutoa elimu, kina nguvu ya kuimarisha tiba. Kwa hiyo mapambano yameongezeka. Na hata ukiangalia taarifa ya mwaka 2019 ya UNODC ilionyesha kwamba dawa ambazo zilizokuwa zinaingia nchini zilipungua kwa 90% ukilinganisha na hapo awali.
Mm-hmm. Ndio. Okay. 90%.
Ya 90%.
Okay.
Lakini pamoja na hapo ukiangalia kwamba kipindi mamlaka yetu inaanzishwa nchini tulikuwa tuna vituo vitatu vya utoaji wa tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya. Sasa ndani ya hii miaka minne tu unaona tumeweza kwenda sasa hivi tuna vituo 10 na tunategemea kufungua vituo vingine vidogo 4.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba mapambano yameimarishwa kwa kiasi kikubwa, na kipindi kile tunaanza tuliweza kutibu waraibu takriban kama 3,000, lakini sasa hivi tumeweza kuwafikia waraibu zaidi ya 10,000 ndani ya muda mfupi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba mapambano yameimarishwa na tatizo tunazidi kupambana nalo na tatizo linazidi kupungua.
Okay.
Yeah.
Yale ambayo tunayatarajia sasa katika ile maadhimisho ya mwaka huu, yapi yatakayokuwepo, lakini pia tukio
Yeah.
Kipi kitakuwa cha tofauti?
linafanyika wapi, kitu cha tofauti na vitu kama hivyo, na ushiriki wa watu pia kama jamii.
Sawa. Sawa. Kwa mwaka huu tukio linafanyika Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square kitaifa.
Kitaifa ya? Okay.
Sawa.
Lakini mikoa mingine inaendelea kufanya kuratibu kimkoa.
Kila mkoa.
Kila mkoa isipokuwa kitaifa itafanyika Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square, na mgeni rasmi anategemea kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu
Okay.
Oja, okay, Mheshimiwa Kassim.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote waweze kuhudhuria, na hili ni tukio ambalo kila mtu linamuhusu, sio mamlaka pekee yetu. Sisi tupo tunaratibu, lakini kila mtu kama ambavyo nyinyi mmeamua kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunaomba watu wote tukutane ili tuweze kufanya maadhimisho haya ili kuweza kupunguza hili tatizo nchini.
Okay.
Na kama nilivyozungumza hapo awali kwamba katika maadhimisho haya tunalenga zaidi katika kutoa elimu na kuhamasisha umma ufahamu kuhusu tatizo la dawa za kulevya, ufahamu kuhusu madhara ya tatizo la dawa za kulevya, na pia tuisii jamii isiingie kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Sawa. Umekaa kwenye hiyo taasisi pamoja na hiyo mamlaka ambayo mpo kwa muda mrefu, pengine mnashughulikia hili kwa kadri ambavyo mmekuwa mnashughulikia regardless mafanikio ambayo mmekuwa mkiyapata.
Mm.
Lakini tatizo la ongezeko, kwa sababu kuna vijana wengi sana wanajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, hasa uraibu umekuwa ni mkubwa kwa kiasi chake. Nyinyi mmefanya kazi ya kudhibiti sometimes kukamata. Mnagundua hasa chanzo kinakuwa ni nini? Kwa nini wanajiingiza kwenye uraibu? Unajua ukigundua tatizo ndio una uwezo wa kulikombat.
Kulitatua.
Hebu tu share pamoja.
Sawa. Utakumbuka hapo awali nilikuambia kwamba shirika la Umoja wa Mataifa limezungumzia swala la elimu. Moja kati ya tatizo ni kukosa elimu sahihi. Nataka tu nikupe mfano.
Sawa.
Kuna baadhi ya maeneo wewe ushakaa hapa mjini, kuna mtu anakuwa anauza dawa za kulevya. Alafu unafika pale mtaani watu wanamuita zungu. Umenielewa?
Ndio.
Watu wanatoka wanaenda kuomba msaada kwa huyu mtu ambaye anauza dawa za kulevya. Bwana, nimefiwa, naomba unikodishie costa. Wanajua kabisa anauza dawa za kulevya, lakini wanamuita zungu, wanakuwa wanamwabudu, wanakuwa wanamheshimu. Pale kilichokuwa kimekosekana ni uzalendo pamoja na elimu sahihi. Wanashindwa kufahamu kwamba huyu anapata pesa kupitia migongo yao, na mwisho wa siku wao ndo wanaathirika na vijana wao wanaathirika. Wenyewe wanakuwa wameangalia kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia swala la elimu sahihi, hichi ni kitu kipana.
Okay. Sawa.
Kipana katika nyanja zote. Kwa maana umma ukielewa, hata kama wewe una ndugu uko kwenye familia yako anauza dawa, ukijua yale madhara utaweza kukaa na kukemea.
Sawa.
Lakini ukikosa uzalendo na ukikosa elimu sahihi, hapo ndio shida inakuja inatokea. Na ndio maana tunahamasisha umuhimu wa kupata elimu sahihi na kutanguliza uzalendo mbele katika mapambano. Lakini licha ya hivyo, vijana wengine pia wanaingia kwenye matumizi na biashara kutokana na msukumo rika. Lakini hiyo nayo inachangia na elimu sahihi. Anamuona mwenzie labda amepata kidogo kupitia hiyo, na yeye anataka atamani aingie huko. Lakini kama angepata elimu sahihi na angetanguliza uzalendo, asingeweza kufikia hapo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusisitiza, nitatanguliza haya maneno yafuatayo. Muda wote tuweke elimu, elimu, elimu pamoja na uzalendo ili watu waweze kufahamu. Kwa sababu wakishaweza kujua, wakawa na elimu sahihi na wakawa na uzalendo, sidhani kama wataweza kuingia kwenye biashara na matumizi ya dawa.
Utandawazi umeifanya sema dunia imekuwa kijiji, na kwa maana pia inaenda mbali zaidi hata katika maeneo yetu, kwa mfano ndani ya nchi, mijini na vijijini vinakuwa pamoja. Pengine mapambano haya yako pia vijijini, na kwa kiwango gani labda kuna tatizo huko pia?
Tunajitahidi kupambana na kupanua mapambano yaweze kufika hadi kwenye maeneo ya vijiji, lakini ukubwa wa tatizo la dawa za kulevya unatofautiana kati ya maeneo ya mjini na mijini, na pia unategemeana na aina ya dawa za kulevya ambazo tunazizungumzia. Mfano, dawa za kulevya kama bangi na mirungi ni kweli matumizi yako kwa kiasi kikubwa mijini na vijijini, lakini dawa za kulevya za kisasa kama heroin na cocaine tunaziona matumizi yanakuwepo mjini zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwenye mapambano hatuchagui kwamba ni heroin na cocaine, tunafanya yote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Lakini msisitizo kwa maeneo ya vijijini unakuwa ni hasa kwenye zile dawa za kulevya ambazo zinatumika katika maeneo hayo, ambazo ni zile ambazo zinazalishwa nchini, hasa bangi na mirungi.
Na mirungi.
Kwa hiyo tunazungumzia matumizi, lakini pia tunazungumzia uzalishaji wa dawa hizo uachwe katika hayo maeneo. Kwa hiyo ni mapambano ambayo yanaendelea katika maeneo yote, wazungu wanaita na cut across, yani kote mjini hadi vijijini, lakini msisitizo unategemeana na maeneo na maeneo kutokana na nini kinatumika zaidi.
Sawa, neno lako sasa kuelekea siku ya maadhimisho.
Kama Matungiro anauliza hapa, anasema kwamba ana ukakasi, eh?
Matungiro ana ukakasi. Achana.
Haya, tumwache. Haya, twende.
Neno lako la mwisho.
Sawa. Kwenye neno la mwisho sasa hapa tunaelekea kwenye maadhimisho. Kauli mbiu mwaka huu inasemaje?
Kauli mbiu ya mwaka 2021 inasema tuelimishane kuhusu tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha.
Okay.
Aya, malizia sasa kwa neno lako la mwisho sasa kwa ujumla tufunge.
Kwa ujumla mimi ninachotaka kusema na kuhusi umma ni kwamba umma unatakiwa upate elimu sahihi kuhusu tatizo la dawa za kulevya kusudi wasiweze kuingia kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia tunawasihi pale wanapokuta vijana ambao wameathirika na dawa za kulevya, basi wawapeleke kwenye vituo vya tiba, hasa vituo ambavyo vinadili na mambo ya afya ya akili ili waweze kupata huduma. Na jambo la mwisho ni kwamba yeyote yule ambaye ana taarifa kuhusu wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, basi aweze kuja kwenye mamlaka yetu kutupatia hiyo taarifa, na sisi tuna usiri wa hali ya juu ili tuweze kufuatilia na kuwabaini wale wote ambao wanajihusisha na biashara hiyo haramu.
Sawa, kwa mamlaka Dar es Salaam msema mko wapi?
Mamlaka yetu iko Feri. Kama mtu anajua jengo la utumishi, ukifika pale Feri, jengo la utumishi kwa nyuma, tukiulizia mamlaka ya dawa za kulevya utakuwa umefika. Lakini pia tuna ofisi Dodoma Itega, na tuna ofisi pia upande wa Mtwara.
Sawa.
Ndio.
Sawa, imetimia saa 3:30. Cross Dongo muda si mrefu sana itakuwepo hapa, lakini naomba nikupe taarifa njema kabisa kutoka GNM Cargo ambapo
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonyesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonyesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.